Waislamu BAKWATA Mwanza wameungana na Waislamu kote duniani kuswali swala ya Eid al-Adha, Eid ya kuchinja, ambapo swala hiyo imeswaliwa katika viwanja vya Nyamagana jijini Mwanza. Katika ibada hiyo ya Eid iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali pamoja na viongozi wa dini, mengi yamejadiliwa ikiwemo swala la uwekezaji wa bandari. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media. Endelea kufuatilia taarifa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها عين جارية. الله أكبر.
Allahu Akbar.
سمع الله لمن حمده.
Rabbana walakal hamd.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ndio rais wa kwanza. Tuna mkataba wa ndege haukwenda bungeni, standard gauge haikwenda bungeni, kwamba imewekwa wazi. Daraja la Usisi alikwenda bungeni, viwanja vya ndege vinavyojengwa havikwenda bungeni. Mbona wakati huo hamkusema? Msiamshe fitina iliyolala. Na wasihi wanasiasa, na wasihi baadhi ya viongozi wa dini kupitia mimbari hii, acheni uoga Waislamu. Muislamu wewe ni Muislamu, lakini ukitoka nje ya msikiti wewe ni Mtanzania. Mkristo wewe ni Mkristo, ukitoka nje ya kanisa wewe ni Mtanzania. Haki zako ni sawa na Mtanzania yoyote. Na sisi Waislamu, isionekane kwa Rais Samia, sisi Waislamu tulimuunga mkono Mwalimu Nyerere kwenye kudai uhuru wa nchi hii. Nyote ni mashahidi. Mkitaka tulete historia na majina ya wazee wetu walioshiriki kutafuta uhuru wa nchi hii, tutawataja. Msiamshe fitina iliyolala. Tulimwombea dua Mwalimu Nyerere mpaka anasema alifunga saumu, akaomba escrow kule Bagamoyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Alipokuja Mzee Mwinyi tulimwombea dua, hatukubagua. Alipokuja Mkapa tulimwombea dua, hatukubagua. Alipokuja Jakaya tulimwombea dua, hatukubagua. Alipokuja JPM John Pombe Magufuli tulimwombea dua, hatukubagua.
Kama Watanzania wote, natoa wito tumuombee dua Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa ametoa mlango wazi wa kujadili. Tujadili kwa heshima, tujadili kwa staha, tujadili kwa adabu. Jambo limeletwa na serikali yetu, kwa nini tunabeza? Tujadili, tumepewa mlango wa kujadili, lakini pia tukumbuke jambo hili limeshapita bungeni, na kwa mujibu wa katiba wawakilishi wa wananchi ni wabunge, wameshapitisha. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Allahu Akbar. Ndugu zangu, namaliza kwa kuendelea kuwahusia juu ya ujenzi wa vituo vyetu vya afya katika mkoa wa Mwanza. Hatuwezi kusalimika kama tutaacha kusimama na vituo vyetu. Tumefika kuienzi amani, kuhakikisha amani ya nchi yetu haitetereki. Na sisi Waislamu tuwe watu wa mwisho, tuwe watu wa mwisho kuhatarisha amani ya nchi yetu. Kuna jambo linaloendelea, naomba niliseme kupitia mimbari hii. Jambo hilo linahusu nchi yetu. Mtume anasema hubbul watani minal iman, kuipenda nchi ni katika imani. Kuna maneno maneno tunayasikia yanaendelea, na hasa kuna watu wenye nia mbaya. Mimi nawaita wana nia mbaya. Kuna watu wana nia mbaya na Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna watu wana nia mbaya. Kupitia mimbari hii natoa angalizo na wahusia. Mtume anasema alfitnatu naima, fitna huwa kawaida yake imelala. Laana Allahu man aiqadhaha, Mungu anamlaani anayeiamsha. Na waomba Watanzania wanasiasa, baadhi ya wanasiasa tumesikia maneno yao sio mazuri. Jambo la bandari, jambo la bandari kwamba mwekezaji ni Mwarabu. Allahu akbar, Allahu akbar. Kupitia mimbari hii tusijadili jambo hili kwa misingi ya ukabila wala udini wala ukanda. Kuna mtu mmoja amefika mbali, anamwelekea kidole rais wa jamhuri, anasema ni Mzanzibari, na waziri ni Mzanzibari, na katibu ni Mzanzibari. Kwa mazingira hayo hatufai kukubaliana na mpango wa bandari. Wewe nani? Mzanzibari ni Mtanzania. Msiamshe fitina iliyolala. Leo Wazanzibari wakianza kuhoji, ni miaka 5 imepita kwenye serikali ya nchi hii, na niko wazi kwenye hilo, kwenye serikali ya awamu ya 5, miaka 5 Wazanzibari kuna wizara za muungano, wizara za muungano. Wazanzibari hawakuwa na waziri wala hawakuwa na naibu waziri. Msiamshe fitina iliyolala. Habari ya kusema Uarabu, tusilete habari ya Uarabu katika nchi hii. Migodi yote unaoisikia wewe, uwekezaji wote umefanywa na wazungu. Je, na Watanzania wengine hawakatai wazungu? Tusijadili kwa misingi ya ukabila. Ukisema Waarabu tutakuhisi unasemea Uislamu, na sisi tukisema uzungu tunahisi unasemea Ukristo, jambo ambalo sio kweli. Wanasiasa chonde chonde, msiingize nchi yetu katika fitna ya udini. Nataka niwakumbushe, na Waislamu lazima tubadilike. Tulizoea hutuba zaidi kama hivi, tunazungumzia kumcha Mungu kwenda peponi, alafu haya tunadhani sio yetu. Haya ni yetu, lazima tuyazungumze. Tumuunge mkono Rais Samia, tumuombee Mungu na mipango anayokuja nayo. Imetolewa room, umetolewa mlango, umefunguliwa mlango wa ushauri. Jambo limepelekwa bungeni kwa mara ya kwanza. Hakuna rais katika nchi hii aliyepeleka mikataba kujadiliwa bungeni wazi isipokuwa Rais Samia. Sasa Waislamu, zungumzeni haya. Nyie Waislamu ni